Mashallah, Sheikh Hassan Ng'onyo amefanya vitu vyake vya hatari, na japo mpinzani wake Sheikh Abdallah Matotola, lakini pia na Sheikh Omar Muia amefanya vitu vya hatari mara mbili. Hatari ya kwanza kama kawaida yake, hatari ya pili kausoma wakati mia mia. Lakini pia tuna wageni wengi, na hivi sasa wageni wa kwanza tutakaowaarifisha ni ndugu yetu JK Comedian pamoja na ndugu yetu Kazuba Kazoa. Kanzu zao kwanza za hatari, sijui wamesalishia wapi, lakini kwa sababu leo tuko na Sheikh Shafi Basali, nitamwambia kwamba leo hizi aini aini mlizisomea wapi leo.
Mashallah.
Kwa hiyo niseme falyatafadhal, karibuni, karibuni katika uwanja huu, mjisikie mko nyumbani.
Kwa kawaida sijajua, manake hapa kuna mashehe wengi wanapokuwa wametembelewa na mgeni. Mimi hapa mwenyeji kidogo katika sehemu kama hii, na kwa kuwa mwenyeji basi ningeomba nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Hassan Kazoa. Yeye wakati anasoma hapa chuma cha Mkuranga akasema kwamba anataka kumlipa. Kwa hiyo nikasema basi atakapopata wasaa atakuja kumlipa, na mimi baadaye nitamalizia. Kwa hiyo karibu sana.
Allah Allah Allah.
Asante sana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwanza unajua sehemu yoyote ukimkuta mwalimu wako alokufuatisha, wasema alifu haupiti, wapaswa kuongea. Na hii inawezekana ikawa watu hawaijui kwa mara ya kwanza naipatia hapa kwamba Hassan Kazoa, mwalimu wangu wa kwanza kabisa kunifundisha alifu, nadhani mwenyewe ajui. Leo nimekutana naye uso kwa uso. Sheikh Omar,
Naam, Sheikh.
Sheikh Omar Muhia,
Yuko wapi huyu Sheikh Omar?
Sheikh wangu, naomba uje. Samahani sana, naomba ukae Sheikh wangu. Yaani nimesisimka mwili yani kiukweli, kwa sababu
Asante sana, asante sana.
tunafanya kazi zetu za sanaa, tunajulikana, lakini kwamba watu wanatuambia kwamba tuna maadili fulani tumepata kupitia kwenye elimu zetu hizi.
Kweli.
Mzizi umeanzia kwako wewe na Sheikh Alwi Saidi. Kuna madrasa ya Tawaka ya iko Mikoroshini kule, sisi ndio tumeanzia tukiwa madrasa watoto kutoka chekechea mpaka tunapata tunafika la pili tunahama, sisi ndio tumesoma madrasa pale Chauwaka.
Sasa nikumbuka.
Kwa hiyo sheikh wangu, hii kitu kimegua sana kwenye maisha yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Mungu akubariki.
Amin.
Inshallah.
Inshallah.
Sasa hapo hapo niulize, ile sunna ya bakora ilipita au?
Ndio. Sasa nilikuwa nachapa bakora sheikh. Bora usome kwa Sheikh Alwi. Ukiambiwa sura yako nitakufuta kwa Sheikh Omar. Aisee, kwanza alikuwa ni makofi tu. Kwanza ukikaa vibaya makofi makofi bakora.
Mashaallah.
Ila imesaidia pia kwa sisi.
Umeona?
Yeah. Nashukuru sana kiongozi. Yeah, hii imekuwa siku ambayo tukufu kwangu mimi pia.
Mashaallah, mashaallah.
Shukrani sana. Cha pili, nadhani mlisema kwamba mmetoka huko kwenye shughuli ya harusi. Na shekhe hapa akapiga kidogo vitu vitu kidogo hapa wa harusi. Sasa pia vile vile unajua watu wengi wananijua mimi kwenye mambo ya kula chakula. Mambo ya msosi, cha uroho, babdeo Kazoa. Kutokea jambo tamthilia hapo comedy, pia ni mnakilishaji sauti kwenye tamthilia ambazo zinazoruka kwenye TV pale Azam.
Na pia nafasi tunazopata katika vipindi husika tunazopata zinaingiana na maadhi yetu pia. Kwa mfano kama Sheikh Edebali, tulikuwa tunaangalia Ottoman. Sheikh Edebali ni sheikh mkubwa sana, walikuwa wanamuona na watu walikuwa wanajua kutokana na sauti ndio wanafanya nini.
Mashallah.
Kwa mashehe wamesaidia pia kupata toni ya kuongea kama mashehe. Kwa hiyo sasa leo hapa Sheikh Edebali alikuwa na sauti fulani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Karibu sana Osman. Najua mwanangu Bada amekupenda sana, naomba umuoe. Una sauti hiyo mzee? Sio mchezo.
Allah.
Alafu ya sasa leo pia baki una kitu nimekiona wewe ushagonga tayari. Umeona? Kwa hiyo kuna sauti mbalimbali tulikuwa tunafanya hizo, na juzi tulikuwa tunafanya ya Yusuf, kisa cha Nabii Yusuf. Wenyewe walikuwa wanamuita Yusuf Sif. Ilikuwa zbc2. Ya kuna mtu sisi ndio tulikuwa tunapisha sauti pia. Mimi wanafanya swaiba wake Yusuf.
Hapo hapo kabla hujaendelea, Sheikh Saidi yuko?
Tayari naona.
Basi kuna bwana mmoja juzi wa Ramadhani kila siku ankera, ambia weka king'amuzi ulie kisa cha Sayyidina Yusuf, na yule bwana alikuwa akiniambia, kumbe ulikuwa wewe.
Ndio. Nafanya sauti hiyo.
Tuendelee.
Kuna mtu anaitwa nani? Memi Sap. Memi Sap.
Naam.
Kama ulikuwa mnamwangalia Memi Sap alikuwa swaiba wake Yusuf.
Naam.
Ya, kwanza sauti yake utasikia wallahi Yusuf nafurahi sana kujua najua mambo mengi sana alifanya. Lakini inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya sauti fulani ya Kiarabu fulani hivi, hiyo kwa fresh watu. Ya, kwa ni sanaa pia vile vile na madrasa pia zinasaidia kupata tuni kama hizo jamani. Ya, nadhani kama shekhe hapa ametoa vitu hapa kwa ajili nani ya harusi. Sasa mimi nataka niwafundishe jinsi gani watu wanapokwenda kwenye harusi sasa. Maana harusi ziko nyingi. Shapata pale shida imeshafika pale. Tunaingia sasa kwenye fungati. Watu wanashindwa kula. Mtihani sasa hivi vijana unakuta wanashindwa kula vizuri. Unaelewa? Kwenye nani, kwenye harusi ndio maana unakuta watu nguvu hawana. Sasa leo hii nataka niwafundishe jinsi gani ya kula chakula vizuri pale unapokwenda kwenye ndoa. Wanaume tupo?
Tupo.
Mashaallah. Sheikh wangu vipi? Mna kilo ngapi sheikh wangu?
Eh?
Mbona una kilo ngapi sheikh wangu? Nusu, robo, kilo moja, nusu na robo.
Robo.
Ah, sheikh wangu umeniangusha. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kupata appetite ya kula. Naomba chakula bwana JK bwana. Situmii vijiko, hata mtu mwenyewe anasema kwamba hiyo vijiko sio vizuri. Mashaallah. Hii kitu cha biriani.
Kitu cha biriani. Lete maji shekhe, lete maji.
Mashaallah, mashaallah. Lete maji sheikh wangu.
Sura. Leo Sheikh Shafii ataona mambo leo.
Maana watu wanasemaga bwana Kazoa bwana unaigiza, kweli mimi naigiza.
Naam.
Ila mazoezi pia yanasaidia. Na unaona hata mwili unauona. Hata mwezi wa Ramadhani natoaga kuna nani natoaga nini hizi film za mwezi wa Ramadhani kwa mafundisho.
Allahu
Nafanyaga sana ile kwa sababu ndani ya imani.
Mashaallah.
Kijiko shehe wangu hiki.
Chukua kijiko hicho.
Kijiko zambi hiki. Sasa umeona hivi? Kamera mmeziona vizuri. Watu washindwa kujua jinsi gani ya chakula. Chakula kwanza kisha naanza. Unatakiwa mkono wako kwanza ukae hivi. Hii ni biriani, utakula biriani. Ukitaka kula wali unatakiwa ufanye hivi. Ila biriani unatakiwa utumie hivi kwa sababu biriani halishikani kama ubwabwa, mafuta au ubwabwa wa nazi. Kwa hiyo unatakiwa somo leo namna gani ya kula biriani.
Lakini hautupi ladha yako, tumia sauti yako.
Sawa. Sasa leo jamani, nawafundisha jinsi gani ya kula biriani. Biriani na mchuzi. Unaona, kwanza unachukua che, unaniona?
Nakuona.
Haya, ukitoka hapa leo hivi hivi. Unaona? Kwa mchuzi kwanza unafanya kidogo kidogo, unafunyaga kwanza, toa unaweka hivi. Lakini mwanaume unatakiwa kule hivi. Ukishafanya hivi, kwa sababu biriani halifinyangiki, ndio utumie nguvu kwenye kukandamiza. Ukandamiza, ukitoka ngoma iko hapa. Kwa kutoka hapa sasa unatakiwa utumie jeki kupeka hii kidole gumba hii. Wasitumie kwenye mambo ya ajabu ajabu, yaani kinatumika hapa kwenye kusukuma chakula kama jeki. Huku mdomo wako unakuwa uko tayari unapeleka.
Lazima kama nikupe maji, maji ya nini? Wakati kitu laini kama sponji. Sio mwepesi sana bwana. Kama hana kolomelo kwa mtoto, kutu kwa madawa. Asante sana. Kwa mingine nitaendelea na hii zoezi. Ya. Nataka ujilambe. Mwanaume unatakiwa ujilambe. Kwa nini nao ovyo ovyo? Ya. Hapo ndio sunna ya Mtume hapo. Kuna hapo ndo nao. Na unataka kula vitu vizuri, unataka pia utafute. Mwanaume hangaika. Sio unataka na nini ule vizuri alafu eti utaki utakuwa unakaa ndani tu, wewe unakaa ndani. Ukiangalia una nyumba ya ulichi. Nyumba ya ulichi kitu gani? Ndio mtakufa mapema kikuti chako. Na tena ukiona mtu ana namba E. Namba E unajua namba E? Au namba E. Yaani chizi ukijua kuona chizi ana namba E ujue ni mpya. Yaani bado nguo zake safi. Naomba niache mbali. Shukrani sana.
Na shukran, na kama alivyosema Shekhe kwamba leo tumetoka kwenye harusi, kwa hiyo mimi leo nitanakilisha mbili tu.
Mashallah.
Niazime miwani leo, sina miwani. Tamzungumzia Mheshimiwa Jakaya Kikwete baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Burkina Faso Traore. Imeenea sana zile picha sasa
Sahihi.
imeenea sana sasa, ngoja kwanza tu twende moja kwa moja tumsikilize Mheshimiwa. Mara baada ya kutoka huko alienda kuja moja kwa moja, alikuja hapa kwa Sheikh Othman kumpa kisa aliyokutana na Traore.
Kwanza nimefurahi sana leo nimekuja hapa, nilipotoka kule nikasema leo lazima niende kwa Sheikh Othman nikamwambie kuhusu Traore. Na mimi nimeharibika kidogo katika salamu hizi. Leo Sheikh Othman sitamsalimia kwa mkono, na mimi nimpe Traore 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 we. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaletea salamu kutoka Burkina Faso. Kikubwa zaidi ni kwamba licha ya mambo yote, lakini wale mabwana kule hawaachi masuala ya dini. Dini inaendelea kwa sababu nikamuuliza mzee, nikamuuliza Mheshimiwa Rais wa Burkina Faso, unafunga? Umefunga? Akasema kwa nini nisifunge bwana? Lakini kubwa ni kwamba tunaangalia maadili ya Afrika yanavyoendelea, halikadhalika vile vile na kuangalia wa Afrika wanaendelea. Katika yote tukizunguka katika ulimwengu wetu, lakini bado ni lazima tuishi kama Watanzania, tuishi kama taifa linaloongozwa katika imani za kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo nikasema lazima nije tuzungumze, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, lazima mengine yawepo na mengine tuyazungumze kwa kuweza kufuata mashehe zetu wanasemaje. Bwana, nilipokea, nilikuwa Msoga siku ile, nikaangalia clip yako moja hivi inayoonyesha sifa za wanaume. Kati ya kwanza inapita, nikasema hiyo nimo. Ya pili hiyo nimo. Hapo naangalia na mama yenu hapo. Ya tatu nimo. Nikasema hapa sije katamkwa sifa ambayo sipo, itakuwa kizaazaa kweli kweli. Ya tano na yenyewe nimo. Nikasema ya sita hapa hajasema kwamba umpe hela mke wako kila wakati. Hiyo ni sawa hiyo Sheikh Othman. Na hapo vijana ukiwaambia vijana wa kawaida hawaelewi. Swala la kumlea mke wako katika maadili yao, mpe fedha. Mwambie pale pale ninapoweka nenda kachukue. Akikwambia nini mwambie tena hela. Ugomvi hautakuwepo. Na wale ambao wanaochelewa kurudi nyumbani hata ukirudi saa 7 utaambiwa pole na kazi bwana. Kwa sababu kuna mengine yanaendelea yakiwa mazuri. Kwa hiyo nawashukuru sana mashehe mbalimbali. Mnasoma Qurani, mimi najua kusoma, lakini sio kama shehe wangu hapa na Sheikh Othman Michael. Kiukweli endeleeni kuhimiza mnaotusikiliza, mnaotuona katika vipindi mbalimbali, wapelekeni watoto madrasa waweze kujua kumjua Mwenyezi Mungu. Ukijua hivi unakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Maadili yameharibika siku hizi.
Mashehe kila siku akizungumza kwenye hotuba lazima waingizize na maadili. Kwa hiyo na nyinyi ni jambo kubwa sana hilo. Nafurahi nimeona kuna dawa hapa. Inaitwaje?
Inaitwa Alqawiyu Lawal.
Alkawiwi. Hii Alkawiwi sio media. Wazee washanifahamu. Kwa hiyo wazee wenzangu, hapa kuna fursa. Kumbe leo sijatembea bure. Kama tunavyofahamu mbio za mwenge zimeshazinduliwa, kwa hiyo inayofuatia huku ni wewe mwenyewe. Nafikiri wanaonielewa wamenielewa. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, bariki Tanzania na Watanzania wote, tuendelee kutunza amani ya nchi. Lakini moja kwa moja bado tunasikiliza, tulikuwa kwa Traore, lakini moja kwa moja tumsikilize Mheshimiwa John Pombe Magufuli kidogo.
Waheshimiwa viongozi wa dini, wanahabari mbalimbali, mgeni wetu rasmi Sheikh Othman Michael, baada ya kuzungumza yote haya amesema wasalamu alaikum.
Salam.
Mbona kila siku mnacheka nikisema hiyo? Huwa nakosea au? Kama nakosea alafu walinzi wangu hawaniambii. Kuna siku nitawabananisha mpaka nijue kusema wasalamu alaikum. Lakini vile vile nawashukuru sana viongozi wa dini. Tumeongozana na nani huyu? Huyu ni mgeni kwangu. Anaitwa nani?
Naitwa Sheikh Shafii,
Nisalimie bwana. Salamu alaikum. Umekaa kiwali wali. Hivi wali maana yake ni nini?
rafiki wa Mungu.
Rafiki wa Mungu. Na ndio maana nikifika katika nyumba yako hii nakuwa wa baridi kweli. Naonekana kuna malaika wa kutosha huko.
Au naongopa ndugu zangu? Shehe oe, kumbe nakosea. Takibiri. Kwa hiyo mimi niseme nimemwona hata shehe wangu huyu.
Unaitwa nani baba?
Omar Muhia.
Kuna kipindi ulikuja Chato au nakosea?
Hakika nilikuja.
Sawa sawa. Leo nileteni dua hapa ya kuweza kuiombea Tanzania. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Kama watu wanataka kuchafua Tanzania, mimi sitaweza kukubali. Lazima nilale nao mbele.
Tanzania oe. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa nimemwona shehe yupo na wanahabari mbalimbali. Bila vyombo vya habari
Hatuwezi kufika popote pale. Na mimi nasema hapa kuna fursa mbalimbali. Najua kabisa shehe amefika TFDA, si ndio?
Naam.
Hivi ni TMA siku hizi au inaitwa?
yule mtu wa Wizara ya Afya yuko wapi? TMDA. Very good. I'm very proud of you. Huyu baadaye RPC mpe soda huyu. Doto Biteko nitaongea naye akupe soda. Kwa hiyo TMDA,
Hebu angalieni kwanza hapa. Sipo kwa ajili ya kunadi vitu mbalimbali. Mimi napenda sana Uafrika. Na ndio maana wakati mwingine imeingia corona, mnafahamu nilisisitiza sana tutumie vitu asili. Haya madawa sio sehemu yake hapa.
madawa haya Wanahabari oye, ipelekeni. Kuna madawa ya asili ambayo mtu anaweza akatumia na mambo yakawa safi. Haya madawa ya kizungu baada ya kupunguza tatizo unaongeza tatizo. Ndio maana mtu anayeumwa pressure akipewa madonge ya pressure atayatumia yale mpaka kufa kwake. Naogopa ndugu zangu. Lakini kuna wazee wetu walitengeneza haya yakawa ya asili, na watu wengine wanaougua pressure yakaisha pale pale.
Kama naongopa mniambie. Lakini ninapokutana na vitu asili namna hii, sisi wengine tunakaa sana kwenye V8. Hii inaitwa nini?
Sehiri bukhur.
Si
Sehiri bukhur.
kwani Sheikh Othman Michael, maneno ya Kiswahili hamna mpaka tutoane ulimi hapa tushinde kula hata biriani. Kwa hiyo lazima tuyatamke kwa Kiarabu.
Sehiri
Hii ni kwa sababu ya nini?
ya steaming.
Ya mgongo,
Ya steaming kujifukiza.
kujifukiza. Kama kuna mambo machafu machafu, labda infection mbalimbali kwenye ngozi, mambo yako sawa.
Haswa
Ndugu zangu, mimi hapa kwa sababu TMDA mmeshayapitisha haya, lazima niangalie na hii ni nini.
hiyo kwa ajili ya arthritis.
Arthritis, mifupa, hiyo kwa Kiingereza nafahamu.
Arthritis mifupa.
Na sisi tunakaa sana kwenye magari humu, kuna wakati mwingine unavaa viatu mambo yanakuwa magumu kweli. Kwa hiyo kuna wale wanaougua mifupa, kuna moi ndogo hapo.
Shehe wewe, unaweza ukatibiwa, lakini kunaweza kupata ajali.
Sasa unakuta wakati mwingine mifupa inaendelea kuuma, kumbe shehe hapa anaweza kukusaidia tu vizuri kabisa, mambo yakaenda.
Nisizungumze sana, na mimi nitaondoka na moja hapa na dawa nzuri kabisa, mti dawa.
Sasa hivi ndio vitu vyangu, kinywa hiki mambo yanakuwa safi kabisa, tunasafisha mambo yanakwenda poa. Na ile ambayo kama mtu umepigwa na uchawi, japo serikali haiamini hivyo, wana habari hapo msirushe. Ile ipo, iko wapi?
Mafuta ipo hapo.
Maanake kuna watu wengi ndio hii hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hii uchawi hakufuati, si ndio? Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu, nimekuja hapa, nimekutana na mawalii mbalimbali hapa, na mimi leo sio mzungumzaji sana. Wakati huyu bwana yupo kwenye harusi, mimi nilikuwa niko njiani, niko natokea Dodoma.
Nikamwambia shehe, unafika saa ngapi? Kwa sababu nataka niende Ikulu ya Morogoro. Akaniambia nafika karibuni hapo. Mimi huu mkutano sio wa kwangu, nataka niseme tu nimefurahi, nimemwona hata mtani wangu Chuma cha Mkuranga yuko hapa, mwalimu yuko hapa, na tumepata Sheikh Shafi katika kitabu Shafi, jina kubwa sana. I'm very proud of you. Thank you very much. Umesomea wapi? Misri. Misri, Oman, nasikiaga sikiaga wakati naongea na Mheshimiwa Zuberi ananiambia hivyo, na mimi naokota okota kidogo. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana, nikushukuru sana. Naona una bakora yako hapo, inaonekana hii bakora ina miujiza. Kwa Kiarabu wanasemaga miujiza, lakini kwa Kiswahili tunasema muujiza, lakini mimi nimeweka kai pale, miujiza, au nakosea?
Sawa.
Naweza nikawa nanogesha kitu kumbe nakosea, kama nilivyowaambia watu wazungumze Kiswahili kama wajui Kiingereza, sio kila wakati tu you know, you know, you know. Sasa hiyo vitu kuna wakati mwingine kama unakosea
Zungumza Kiswahili, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kama nimechukua muda wako mwingi, lakini sasa nimetumia kuwaelimisha hata watu wapende vya kwao. Shehe hapa sijaona ameweka pana,
lakini nina imani mtu akiumwa kichwa, kinywa maji ya hapa, dawa kati ya hizi
atapona, au naogopa?
Kweli.
Na ndio maana wazee wetu waliishi miaka mingi, ndugu zangu. Sisi miaka yetu hii majumbani kuna ugomvi sana, sitaki kuyazungumza hayo. Mashehe wanafahamu, wale mahospitalini wanajua. Rudini
kwenye miti shamba.
Miti shamba oye! Haya, asalamu alaikum. Asante, shukrani.
Alhamdulillah, tunashukuru na ndugu yetu JK kila siku anatuletea wageni. Nazidi kusema sisi Waislamu tukiwa misikitini tunaomba madua kweli kweli, kila baada ya sala, kila muomba dua anashinda msikiti mwingine. Basi kupitia madua kama yale unakuta vitu vizuri vingi vingi vinakuja kwetu. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna master mmoja mkubwa sana wa mambo ya Kung Fu, alipata kusilimu mkononi mwangu. Mzee mmoja akasema ni madua tunayoyaomba kila leo. Angalia kama ndugu yetu kazi anazozifanya za tarjama za CD kama zile za Kiarabu, kisa cha Sayyidina Yusuf, kwa kweli mimi sijawahi kukishuhudia, lakini nimeshuhudishwa na watu wengi kwamba shekhe, ukikitizama kile na ukaja mimbarini ukatoa hutuba utaliza watu, kwa sababu kile kisa kinasisimua. Sasa hivi ndo habari ya mjini. Na imani Sheikh Saidi namna alivyoathirika na sauti zenu, angekuona hapa nafikiri angekumbatia, angetaka akubebe mzima mzima. Kila siku Sheikh Saidi ambia kaangalie bwana, chukua kingamuzi bwana, na akawa ananitumia baadhi ya vipande kwenye simu, arekodi kwa TV hapo ananitumia. Ni juhudi kubwa, mmehuisha sana sana imani za watu, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeona pia ubora wa simulizi za Qur'an. Lakini faida ya pili, karibia watu wote walikuwa wakija hapa Mtanga na wengine, mwisho wa siku tunakuja kuona kumbe ni ndugu zetu Waislamu. Mfano kazi kubwa ya JK anayoifanya kukutana na viongozi mbalimbali, tukakuta ni Muislamu, tena Muislamu wa kujitambua. Haya leo kwa mfano ndugu yetu hapa, mimi namfanyia maskhara, kanzu hii umesalisha wapi? Kumbe ni mtu ameanza kusoma kwa shekhe letu Sheikh Omar Mugia. Hii ni baraka kubwa sana hii. Haya, ingekuwa hatuwapi fursa ndugu zetu za kuwakaribisha, ufikiri ingekuwaje? Alinipigia simu juzi Mtanga, akaambia bwana, niko huku Mwanza wanakufuatilia kweli kweli, lakini na mimi naona nishakuwa mcha Mungu sasa. Na swali hatari. Na watu wananiambia tumeona mambo yako. Sasa anasema anafanya vipindi vyake, lakini kupitia tu busatu na nasaha kama hizi na kuandamana na watu wa kheri, anaona kama amekuwa mpya, mashallah. Lakini haya yote chanzo ni ndugu yetu JK. Allah amlipe na azidi kuwaleta wenzie wengi, nasi tunawakaribisha, na sisi kama mashehe tunasema tuwalee, tuwalee mpaka wafike mbali kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru, na ndugu yetu hapa ni nyumbani, isiishie leo. Wewe ukijisikia kuja, wewe njoo, kila Ijumaa mambo yetu yanaendelea. Mbele yetu sasa tunaye mwana wa chuoni hapa Sheikh Shafi Salim. Alhamdulillah, tumebahatika kusali naye msikitini, na kule msikitini leo busatu limechelewa kuanza, tulienda kuishuhudia ndoa ya mmoja kati ya wanawachuoni wetu Sheikh Nasr bin Juma Kombo. Binti yake leo alikuwa anaolewa, tumeshuhudia, nami nikapata fursa ya kutoa hotuba pale kuhusiana na jambo la ndoa, na baada ya sala walizungumza waliozungumza, miongoni mwao Sheikh Shafi, lakini tukamwambia haitoshi, turudi sasa na kwenye busatu, angalau na we uone nini kinaendelea kwenye busatu, ili siku nyingine uwe na hamu haraka haraka kututembelea ndugu zako. Hakuna neema kubwa kabisa kama zama kama hizi, tena vijana wadogo wadogo kama sisi kukusanyika kipindi cha mughafala kama hii, tukawa tunaizungumzia dini ya Allah. Hii ni taufiki, wenzetu hawana hata huo muda. Kwa hiyo hii ni alama Allah anatupenda, na tunamwomba Allah aendelee kututumia vikao kama hivi mpaka mwisho wa pumzi zetu. Amin, amin ya rabbal alamin. Nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh. Baada ya kuzungumza nami nitameza mate kidogo, kisha baada ya hapo tutasali. Tukishasali ndio kuna lile jambo la tanwini mbili, chuma linaitwaje lile? Chuma asema usiseme chakula, uweke tanwini mbili, chakula. Karibu Sheikh, karibu sana, karibu tena.